Kutapakaa kwa taka kama hizi katika eneo la Mayungu ndiyo changamoto ambazo serikali ya kaunti ya Kilifi inataka kuangamiza, huku lengo kuu likiwa ni kuimarisha sekta ya utalii.
Atakuwa na department ya Blue Economy ambayo itashirikiana na washikadau wote katika Kilifi kuhakikisha kwamba wakaaji wote wa Kilifi wamenufaika kutokana na Bahari Hindi na wameweza kushirikiana kuinua sekta ya utalii ambayo imekuwa imeathirika sana miaka miwili sasa imepita tangu tulipopata janga la corona.
Katika kudumisha viwango vya usafi kando ya fuo za bahari, uongozi wa kaunti unapania kubuni sera ya usimamizi wa fuo. Linatokea hili miezi miwili tu kabla ya msimu wa sikukuu.
Isiwe tu ni sherehe ambayo tunakuja hapa baada ya mwaka mmoja, iwe ni shughuli ambao watu wote ambao wanahusika, kuanzia wavuvi, kuanzia watalii, kuanzia wale ambao wako katika hizi biashara mahoteli, wanahakikisha kwamba usafi unadumika katika kwa nyakati zote.
Japo wadau waliokuwepo waliunga mkono zoezi la usafishaji, washirika zaidi wametakiwa kutoa elimu kwa umma kuhusu manufaa ya kuhifadhi mazingira kwa wananchi na viumbe hai wa baharini.
Viumbe muhimu zaidi ambazo zinaenda kupotea ni kama kasa. Kasa wanaenda wakipotea katika ulimwengu. Ni endangered species ambao kuna umuhimu wa sisi kuwahifadhi nao waendelee kumaisha na kwa vizazi vijazo pia vione.
Tunaona ni vyema ili tunapofanya usafi katika mabandari zetu, basi hata utalii pia nao utakuwa sawa.
Ben Kerera, K24, Nairobi.